Wangu ni kwamba Lissu kwanza aache kuongozwa na mtu aliyekwenda CCM. Lissu achana na Peter Msigwa. Msigwa yuko kule anatumika na watu wa Chama cha Mapinduzi kuvuruga chama kumpitia Lissu. We jiulize, hivi mtu wa CCM anatekeje mtu wa Chadema ashinde? Jiulize huyu Maria Sarungi ambaye kila siku anamnanga Freeman. Yeye Maria Sarungi hana hata kadi ya Chadema. Ukienda ukimtafuta huyu sijui nani, hana kadi yote ya Chadema. Kwa nini Dr. Slaa ameamua kwenda kuungana? Na nirudi hapo kwa Dr. Slaa. Na mimi namwambia kwa sababu bahati nzuri nimetokea Arusha. Na alishakuwa katibu mkuu wa chama akaondoka. Dr. Slaa. Dr. Slaa si Chadema sio wajinga. Hata juzi tumekuona unaongea na watu wa Tanga kabisa kwa kutumia simu na kudanganya. We Dr. Slaa ni usalama wa taifa. Na ukitaka kujua ni usalama wa taifa, Dr. Slaa alituacha kwenye uchaguzi mkuu 2015 tukiwa na Mheshimiwa Lowassa, akakimbilia kule Ikulu, akaenda kunywa chai. Magufuli akamwambia tulia, akaanza kuomba kura za CCM. Kilichotokea kwa Dr. Slaa, amepelekwa Canada, akapelekwa Denmark kwenda kuwa balozi wa Chama cha Mapinduzi. Na Mungu akamjibu, akaenda na mke wake ambaye anaitwa Josephine Mshumbuzi. Wazungu akamnyang'anya mke, akarudi hapa nyumbani. Kwa hiyo Mungu alimjibu huko huko, amerudi hapa ni bachelor. Badala ya kuendelea kutafuta mke wa kumliwaza, anaendelea kuhangaika na Chadema. Slaa hajawahi kupewa kadi ya Chadema hapa kwetu. Jiulize, usalama wa taifa ambaye hajarudi kwetu ametoka wapi? Anatumia nguvu kubwa kumpigania Lissu.
Kama ni usalama wa taifa, maana kwa nini amekuwa katibu wa chama kama amekuwa usalama?
Anayemtuma nani? Alikuwa katibu wa chama alikuwa katibu wetu wa chama kabla hajaondoka.
Nafasi ya kugombea urais.
Na wakati huo ifahamike kipindi hicho alikuwa hajachukuliwa. Alivyokwenda CCM akapewa mission.
Maana yake nyie Chadema ndio hamjui.
Maana yake ni kwamba huo salama amekwenda kupewa baada ya kujiunga. Kwani usalama wa taifa unaanzia wapi? Wanaangalia akili yako, wewe unaweza kuibomoa Chadema, unapewa tit for tat. Na ndio maana alipewa mission, akapewa kwenda nje kwenda kwa balozi. Sasa jiulize, Dr. Slaa ambaye sio mwana Chadema, hii nguvu yote anayotumia ya kumwombea Lissu kura, kwa nini Lissu asije akashtuka kwamba sasa hivi CCM wananiendesha kuingia Chadema ili kwenda kutimiza mambo yao?
Mwisho.
Kanuni za maadili. Na naomba hapo msikie vizuri, kanuni za maadili zinasema hivi. Zinasema kuna kipengele A kinachosema usaliti, kuna kipengele C kinachosema mapinduzi na B kinachosema mapinduzi, na kipengele C kinasema utunzaji wa siri za chama. Sasa nianzie kwanza pale penye usaliti. Ukijaribu kuangalia, Mheshimiwa Lissu ni mjumbe wa kamati kuu, ni makamu mwenyekiti wa hiki chama mpaka sasa hivi, lakini amekuwa mwanasheria mkuu wa chama chetu muda mrefu, na ni kiongozi ambaye ningetegemea mimi kwa level yangu ya chini kama mwenyekiti wa mkoa asingekuwa anayafanya haya anayofanya kwa kuvunja katiba. Aidha, ninajiuliza ni kweli kwamba Mheshimiwa Lissu anakipenda hiki chama au labda amesahau kanuni za katiba hii au nini? Kwa mfano inasema hivi kwenye maadili ya chama, niende kwenye kipengele cha 3, inasema kutoa siri za chama kwa washindani wetu wa kisiasa ni usaliti. Kutoa siri za chama kwa washindani wetu, mfano Chama cha Mapinduzi, mfano CUF, mfano ACT na vyama vingine ni usaliti. Na hilo analijua, akasome vizuri kanuni. Anazitoeje kanuni za chama? Inasema hivi, kupinga misimamo ya chama hadharani na nje ya vikao vya chama ni usaliti. Kwa hiyo nje ya siri za chama ambazo nitasema kwa nini Lissu amekuwa akizitoa, lakini Lissu anakisaliti chama. Kwenye hizi engo, kwenye kipengele cha pili na kipengele cha 3. Anatoaje siri za chama? Siri za chama, yeye ni mjumbe wa kamati kuu. Unamuona airport anasema kwamba hiki chama kina rushwa. Anasema huyu Mbowe ana mali za chama, anaanza kumsema huyu, anamsema huyu, anakwenda kueleza habari ya vikao vya ndani. Kuna vikao vilikaa vya watu wawili, sijui yeye na Mheshimiwa Mbowe, sijui yeye na wachungaji, sijui yeye na Kitima na watu wengine wengi ambao hata mimi Mungure sijui hizo siri. Na sikupaswa kujua kwa sababu mimi level yangu ni mwenyekiti wa baraza la uongozi la mkoa. Yeye anakwenda kueleza washindani wetu kwamba kuna vikao vilikaa. Kwa mujibu wa hii katiba, kiukweli ni kwa sababu tu tunamjua na uwezo wake na uzee umekaribia. Angekuwa ni mwanachama wa chini, alichokifanya leo hii asingekuwa mwanachama wetu, hii katiba ingeshamuondoa. Lakini ukiangalia hapa kwenye kupinga misimamo ya chama hadharani, nizungumzie habari ya maridhiano. Maridhiano haya ambayo wanaimba nayo na Mbowe, Mtu wa kwanza kuasisi maridhiano na ifahamike ni mtu ambaye anaitwa Tundu Antipasi Lissu, akiwa Ubelgiji na Mama Samia. Alienda kumuona akimueleza matatizo yake ambako anatakiwa alipwe pesa zake ambazo Magufuli alimrusha na vitu vingine. Ni kwa nini? Alimwambia Mama Samia, unavorudi Tanzania ukakutane na Mheshimiwa Freeman Mbowe, ukakutane na mwenyekiti wetu wa chama, muanze kutengeneza nchi yetu ambako Magufuli aliharibu irudi kwa pamoja. Ni mtu wa kwanza kutoa maoni ya maridhiano akiwa Ubelgiji, na picha zipo, mazungumzo yapo, na Lissu anayajua na wafuasi wake pia wanajua. Mheshimiwa Kusaga pamoja na watu wa Jambo TV, pamoja na mambo hayo yote, ukijaribu kuangalia hapa kwenye kupinga misimamo ya chama, sisi Freeman Mbowe hakwenda kwenye maridhiano, sio kamati kuu ilisema iende. Ninakumbuka kwenye kikao cha baraza kuu cha mwaka 2022 tulikuwa na kikao maalum cha baraza kuu ambacho ndicho kile ambacho kiliazimia habari ya wakina Halima na wenzake 18 jumla ya 19. Mheshimiwa Freeman na wajumbe wa kamati kuu walileta hilo jambo kwetu kwamba mikutano ya hadhara imezuiliwa, tunakwendaje? Vikao vya ndani vimekuwa vinazuiliwa, tunakwendaje? Kuna watu walioko ndani wamefungwa kwenye utawala wa Magufuli, wanatokaje? Tukakaa tukakubaliana baraza kuu kwa pamoja, na mimi nikiwa mjumbe, tukakubaliana hivi sasa kamati kuu iunde wajumbe ambao kuna mchanganyiko wa watu kutoka sehemu mbalimbali wakiwepo na wanawake kwenda kufanya maridhiano. Na yeye mwenyewe Lissu akakubaliana. Na kati ya mtu alikuwepo kwenye yale maridhiano aliyeteuliwa na mliona akienda Ikulu ni rafiki yake ambaye anaitwa John Heche. John Heche, mjumbe wa kamati kuu, ambaye ni rafiki yake na Lissu, ambaye juzi ametangaza wazi kwamba yeye hatafanya kazi na Mbowe, atafanya kazi na Lissu. Heche amekwenda Ikulu mara kadhaa. Amekunywa chai ya Ikulu mara kadhaa. Na Heche amekwenda Ikulu mara kadhaa. Hivi kama Heche alienda, Lissu hajaenda Ikulu? Kama Heche alikubali hayo maridhiano, Lissu hakubali hayo maridhiano? Na kwa bahati mbaya ni kwa sababu Lissu alikuwa yuko wapi? Yuko nje Ubelgiji. Lissu angekuwepo hapa, alikuwa ni mtu wa kwanza angekaa pale mstari wa mbele ndio Mbowe aje, akikimbilia Ikulu kuongea na rais. Leo hii wanaanza kumsingizia Mbowe kwamba hayo maridhiano yalikuwa ni ya kwake na baadhi ya wajumbe. Kwa hiyo nitaka kusema maridhiano sio ya Mbowe. Maridhiano kwa mujibu wa hii katiba ni wajumbe wa baraza kuu. Lissu akiwa ni mjumbe, Mungure akiwa ni mjumbe, Mbowe akiwa ni mjumbe, Heche akiwa ni mjumbe na wengine ambao walikwenda wakiwa ni wajumbe. Haya ndio mambo ambayo naweza nikasema. Kwa hiyo pamoja na kwamba kilizaa nini, matokeo yake ni nini, Lissu aache uongo kabisa. Mimi ni kiongozi wangu, lakini mtu anavyosema uongo wa hadharani unaniuma. Why? Mikutano ya hadhara ambayo mimi nimefanya mingi tu na Lissu, mpaka na mingine tumefanya helikopta Karatu, tumekwenda kufanya sehemu mbalimbali.
Mwenyekiti, umethibitishaje kwamba Lissu anaongea uongo?
Naomba nataka udhibitishe kwamba Lissu ni muongo, kwa sababu maridhiano yana faida. Mikutano ya hadhara ilivyoruhusiwa. Lissu amefanya mikutano hapa Arusha kama mitatu minne. Lissu nimefanya naye mikutano kama 6 eneo la Karatu kwa helikopta.
Sasa uongo wake unaingia hapo.
Uongo wako unaingia hapa kwamba maridhiano hayana faida. Maridhiano tulikubaliana kwamba mikutano ya hadhara iendelee. Hiyo mikutano ya hadhara ambayo Lissu anahutubia imetokana na maridhiano.
Anasema hayana faida kwa sababu kuna watu bado wanatekwa, wanapotea.
Ninashukuru kwamba amesema haina faida. Sasa yeye kama mwanasheria mkuu wa chama hiki, ningetegemea sasa angeita hawa wanasheria wanaomsapoti wakina Mabukusi, sijui wakina nani, nione kwamba wamekwenda kwenye mahakama za kimataifa kwenda kuishtaki serikali ya Tanzania wanaopoteza watu, au niwaone kwamba wamekwenda kwenye hizi mahakama za chini ambako Freeman Mbowe anapigania hiki chama kwenda kutoa wafungwa.
Mbona mnatumia nguvu nyingi kumtetea Mbowe?
Na ukisema hatutumii nguvu nyingi kumtetea Mbowe, tunatumia nguvu nyingi kukitetea chama, kwa sababu Freeman anakitetea chama chetu. Ninyi niwaulize yale maandamano ambako juzi Freeman alikamatwa na mtoto wake, yalikuwa ni maandamano ya kwenda kumpigania nani huyu Soka. Sawa? Soka, kwamba tunahitaji Soka arudishwe na wenzake wakina Mlai na wakina Mbizi warudi. Walikubaliana kamati kuu na Lissu alikuwepo. Wewe kwenye yale maandamano ulimuona Lissu? Na wajumbe wengine si walikimbia? Ulimuona huko Heche wewe? Lakini Freeman alipita mbele na akapelekwa jela na watu wake akimpigania mtu mmoja Soka pamoja na wengine watu wawili. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba Lissu haeleze ukweli, aombe kura akiwa hambo, aache kumsema Mbowe. Aache kumsema Mbowe. Haya mambo wamefanya wote, wameshiriki wote, na amekula matunda ya maridhiano. Tena hakuna mtu aliyefaidi maridhiano kama Lissu, kwa sababu ndiye ameenda mikutano mingi zaidi akisema mambo haya. Na yeye ajue tu kwamba Watu wengi wa Chadema wametoka gerezani, kesi zimefutwa. Ni Freeman Mbowe huyo huyo alikuwa anahangaika nao. Kwa mimi ninachotaka kusema ni kwamba kweli sometimes ni muombe kabisa Mheshimiwa Lissu kwa upendo kabisa, ni kiongozi wetu na tunampenda, aende kwenye mambo ya msingi, aache kumshambulia Freeman, kwa sababu anamshambulia Freeman na anakishambulia chama chetu. Naenda niendelee tena hapo kwenye siri za chama. Mimi hapo nilikuwa nazungumzia kipengele A kwenye katiba yetu, ambako hii katiba tumeitengeneza sisi wajumbe wa baraza kuu pamoja na yeye.
Mwenyekiti, samahani kabla hujaendelea hapo, unasema siri za chama. Je, kama anazisema siri za chama lakini zina lengo ya kujenga chama, kuna shida hapo?
Asante sana. Siri za chama kwa mujibu wa katiba yetu zinajenga chama kwenye vikao halali vya chama. Pale airport kuna vikao vya chama pale.
Lakini wanachama wajue wazi.
Wanachama wanavyojua uwazi, kwa mujibu wa katiba kuna uwakilishi. Mfano mimi Mungure nina kikao cha baraza la uongozi la mkoa, tuko watu watano, mimi na katibu na wale wenye viti wa mabaraza yote matatu. Hao ndio wajumbe halali pamoja na wajumbe wa kamati kuu walioko. Kwa hiyo sisi tunavyokuwa tunaiwakilisha Arusha, tumeiwakilisha Arusha nzima. Ndio maana ya uwakilishi pekee. Ndio maana hata leo huwezi kusikia vikao vya baraza la mawaziri vimevuja. Wale mawaziri vingekuwa vinavuja, kwani wale mawaziri hawawakilishi watu wa chini? Wanawakilisha, lakini wakishazungumza wao tayari nchi imezungumza. Na sisi vile vikao vya ndani vikishazungumzwa kwa mujibu wa kujenga chama chetu vimekaa. Ndio maana nataka kusema hivi, ukiona kiongozi anayetoka waziwazi kupiga chama chake waziwazi, ujue kabisa kwamba nia yake sio njema.